Wale huota pia ati kila mara ako kwa ile shule alikuwa anasoma, ako kwa shule alikuwa anasoma kitambo na anafanya mtihani, hiyo mtihani haoni vizuri, macho yake, karatasi yake ni plain, haionekani vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Ndoto ya kwanza watu huota na nyoka.
Mhm.
Wengi hufikiria kwamba kuota ukiwa mjamzito is a blessing.
Mhm.
No, it's not a blessing.
Mhm.
Ingine ni unaona, unaota unafukuzwa.
Mhm.
Kuna watu wote wanafukuzwa, wanakimbia wakijificha huku na huku na huku.
Mm. Mhm.
Kuna ndoto you are falling from a cliff.
Mhm.
That is another dangerous dream.
Na unaona ni kama Mm.
Now, kuota kwa choo safi, because hizi dreams huja hivyo.
Mm.
Naota ukiwa kwa choo safi sana, haina uchafu hata kidogo.
Mm. Mhm.
That is a good dream.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana, shukran.
Mm. Karibu sana. So unaweza tuanzia kwa majina kwa wale ambao ni wageni.
Sawa sawa, majina yangu naitwa Pastor Edwin Mwaka na mimi ni mchungaji kwa kanisa linaitwa Bible Believers.
Mhm. Mhm.
Tuko pale Kamulu Shopping Center, hapo ndipo ninahubiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Okay. Shukran sana kwa kuwa na sisi leo hii and pole sana kwa safari.
Asante, asante, nashukuru.
Mhm. Yeah.
Naam.
So tunapatanga kila siku ni ile kuna kuanga na ndoto zingine zenye zinatokana kwa mafikira zetu asubuhi ama before ulale.
Yeah.
Unakuja unapata inakuwa affect usiku, ndio ndoto yako inakuwa based on what you were thinking ama kitu yenye imekutendekea.
Yeah. Yeah.
But sometimes it happens that kuna kuanga na vitu ambavyo zenye zinaendelea of which ni watu wenye maybe wako na hiyo kipawa ya kupata revelation through dreams.
Aha. Yeah.
Na ni ile unakuja unapata mtu aelewi hiyo ndoto iko na maana gani. So I don't know, maybe unaweza kaanza kwa kutufafanulia ndoto kwanza.
Kweli. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana Salet.
Karibu.
Ndoto ni ya maana sana.
Mhm.
Nitaanza kwa kusema ya kwamba life is spiritual.
Yeah.
Na ukiamini ya kwamba life is spiritual, basi kila kitu ambacho kinakufanyikia kiko na maana sana.
Mhm. Mhm.
So nataka kwenda tu through some common dreams ambapo watazamaji wataweza kujua wamekuwa wakiota.
Mhm. Mm.
Hizi ni ndoto ambazo zinakuja tu commonly wakati mtu amelala.
Mm. Mm.
Ndoto ya kwanza watu huota na nyoka.
Mhm.
Nyoka utapata ya kwamba is actually it is a symbol of Satan.
Mhm.
That is what we can say. So ukiota na nyoka, mara nyingi utapata ya kwamba it is a sign ya kwamba you are going to go through temptations.
Mhm.
Kuna temptations zinakuja because if you read in the Bible, Eve was tempted by a snake.
Mhm. Mm.
So utapata mtu anaota nyoka, either nyoka iko inataka kuja kumuuma ama unapata ya kwamba anafukuzwa na nyoka.
Mm. Mm. Mm.
That is a sign ya kwamba kuna majaribu ambayo inakuja kwa maisha yako.
Mm.
You need to prepare and you need to pray that God may give you strength to overcome hizo temptations ambazo zinakuja kwa maisha yako.
Mhm. Mm. Mhm.
So kuna wengine wanaota ya kwamba hata wameumwa na nyoka.
Yeah.
So wakati wanaota wameumwa na nyoka, it is a sign ya kwamba you need to pray. It is actually a warning ya kwamba if you don't pray, sababu ukiumwa na nyoka obvious anakuingiza sumu, na unapopata sumu kwa mwili wako you might die.
Mm. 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 Mm.
So kuumwa na nyoka kwa ndoto ni mbaya sana because inakuonyesha ishara ya kwamba there is something, either kuna magonjwa itakuja na hii magonjwa inaweza kukupeleka mbio sana na unaweza kosa kupona.
Mm. Mm. Mm.
So wakati unaota umeumwa na nyoka, don't just relax. You need to pray and fight and overcome the devil.
Mhm. Mhm.
Sababu a snake is a symbol of Satan himself.
Mm.
So dreaming, unaumwa na nyoka, unafukuzwa na nyoka, there are temptations that are coming and these temptations are terrible. So watu wengi hufikiria kwamba kuota ukiwa mjamzito is a blessing.
Mhm.
No, it's not a blessing.
Mhm.
Mungu alituumba physically. We are physical beings and we need to get our things physically.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama ni ujauzito, tunafaa kukuwa wajawazito physically, not in the spirit, because anything ambayo inafanyika in the spirit iko na maana ya kiroho pia.
Mm. Mhm. Mhm.
So vile unasema hivyo, it is true. Wengi huwa wanaota wakiwa wajawazito, na utapata wengi ambao huota wakiwa wajawazito in real life, either wana miscarry ama in real life they are barren, hawana watoto.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Na hii maneno ya spiritual husband ni nini normally chanzo chake ni kipi?
Spiritual husband iko na
Because unapatanga even watu wenye wako single, watu wenye maybe wako kwa ndoa ama relationships, unakuja unapata wanakuwa yani wanaathirika na hizi ndoto za kulalana na spirits.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Spiritual husband inaletwa na vitu mingi sana. Naweza tu taja kadhaa.
Mhm.
Kwanza, kama unaenda kwa waganga, lazima utakuwa na spiritual husband.
Mhm. Mhm.
One of you, either kama ni bwana yako anaenda kwa waganga, atakuletea spiritual husband.
Mm. Mm.
Kama ni wewe mwanamke unaenda kwa waganga, utapata spiritual husband.
Mm.
Ya kwamba hakuna kitu ya bure kutoka kwa shetani.
Mhm.
Shetani ukienda kwake lazima atakupatia kitu ambacho kinamrepresent.
Mhm.
So spiritual husband hutokana na either kwenda kwa waganga.
Mhm.
Jambo lingine ni pornography.
Mm.
Watu ambao wanashinda wakiwatch pornography watapata spiritual husband, sababu ama spiritual wife, either way.
Mhm. Mhm.
So utapata vitu kama hiyo ama masturbation.
Mm.
Kuna watu ambao wanajihusisha na masturbation, they will get a spiritual husband or spiritual wife.
Mhm.
So there are so many causes of spiritual wives and spiritual husbands depending on the practice ambazo unafanya.
Aha. Mhm.
Vingine ni unaona unaota unafukuzwa.
Mhm.
Kuna watu wote wanafukuzwa, wanakimbia wakijificha huku na huku na huku.
Mm. Mhm.
Hiyo dream pia ni mbaya sana.
Mhm.
Especially ikijirudia rudia, inakuonyesha ya kwamba kuna mahali unaenda kukimbizwa in life.
Mm. Mm. Mm.
Either unaenda kukimbizwa na makesi za uongo ama unaenda kukimbizwa na kuna vitu itafanyika kwa maisha yako ile ambayo itakuweka on toes au utakuwa na peace.
Mhm. Mm. Mhm.
So kuota unakimbizwa, unaenda unajificha huku, unarudi, unakimbia, it's a very bad dream because it means your life is under a monitoring demon.
Mhm. Yenye inakufuata.
Yeah, your life is under a monitoring demon.
Mhm.
So ndio unapata sana sana mtu anakuja anakuambia nimeota nimekimbizwa, naenda najificha, naonekana, natoka, nakimbia, naenda najificha mahali pengine, naonwa, natoka.
Mm. Mhm. Mm.
So unaona in real life atakuwa na kitu kitafanyika, something bad ambaye itamkimbiza sana, aidha magonjwa ama mtoto wake ataanza kugonjeka ama mume wake atamuacha.
Mhm. Mhm.
Yani unapata kuna tu kitu ambacho kitafanyika ambaye ni weird kwa maisha yake if they don't take care.
Mhm. Mhm.
So kuota ndoto za kukimbishwa ni risk.
Mhm.
Kuna ndoto you are falling from a cliff.
Mhm.
That is another dangerous dream.
Na unaona ni kama hufiki chini.
Yeah, na haufiki chini.
Mm.
That is actually a spirit of death.
Mm.
Many people don't know that, but it is a spirit of death actually, because unaona unaanguka from a cliff, alafu unashtuka unaamka na unapata una sweat.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Wengi huamka kama wamesweat sana na roho inapiga kabisa.
Na roho inapiga kabisa.
That is actually the spirit of death.
Mm.
Na hiyo inamaanisha ya kwamba kuanguka kwa cliff, it's a sign ya kwamba kuna mtu anakutakia mauti.
Mhm.
So you need to again fast.
Mhm.
You don't just take it for granted.
Mhm.
Take 3 days fast and wage war.
Mm.
Na utapata ya kwamba ule mwenye anakutakia hiyo mauti utaona amejitokeza, ama kama hatajitokeza hiyo kitu itaenda irudi kwake.
Mhm. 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 Yeah.
So kuota kama unaanguka kwa cliff, it's a very you are under a spiritual attack that can even lead to the loss of your life.
Mm. Mm.
Yes, very dangerous.
Mhm.
So saa ingine wengine wanaota wako kwa shimo, wamewekwa ndani ya shimo, wanang'ang'ana, wanataka kutoka, hawatoki, wanajaribu kushika shimo huku kando watoke, hawawezi kutoka.
Mm. Mm. Mhm.
Now that means your soul has been taken captive, eh?
Your soul has been taken captive and ukiamka unapata roho inadunda, huna amani. Most of these dreams watu wakiota, they don't have peace. Kama ni mbaya, they don't have peace. Unapata wana siku mzima mtu anashinda akiwa na huzuni because they don't know what next now. Yeah.
Okay.
Haya, kuna hizi dreams ambazo they are common. You see yourself going to the toilet and the toilet is dirty. There are feces all over. Unajaribu kutafuta vile utakanyaga, unajaribu kutafuta mahali pasafi and then you are going to that toilet.
Usichafuke.
That is an indication that you are also under a witchcraft attack. Yes, it's a sign that you are under witchcraft attack. So utapata ya kwamba hiyo choo wakati unajaribu kuenda unakanyaga huku na huku, but unang'ang'ana mpaka, lakini baadaye utapata at the end of the day umekanyaga, umestep kwa kinyesi. Unaona, you see yourself umekanyaga katika kinyesi, nguo yako imechafuka. It has two meaning. One, you are under witchcraft attack. Two, kuna watu wanakuchafua, kuna watu wanachafua jina lako somewhere, either kule kazini ama kuna mtu anakuchafua jina yako kwa rafiki yako mzuri sana mwenye anakuamini. So hiyo inakuwa hivyo. And you need also to pray that God can bail you out. Now, kuota kwa choo safi, because hizi dreams huja hivyo. Naona ukiwa kwa choo safi sana, haina uchafu hata kidogo. That is a good dream. Na unaota ukienda kwa hiyo choo na ni safi sana na unapata hiyo yeah, That toilet, that is a good dream na inakuonyesha kwamba kuna kitu mbaya inaenda kutoka kwa maisha yako, either sickness, something bad, ama poverty, something is going out of your life.
You're even feeling good. Stagnation.
Na watu ambao wameota hizo ndoto wengi wameniambia it is true, sababu mtu anakuambia immediately niliota hiyo ndoto nilienda nikawin SportPesa. Like there is a boy who told me that is true, aliwin SportPesa ya 250,000 after kuota hiyo ndoto, na ilijirudia mara mingi sana, and then baadaye ika happen vile ili happen. So hiyo ya choo safi ni nzuri, sio ndoto mbaya, but ya choo chafu ni mbaya. Kuna hii ndoto ingine unaogelea maji chafu, maji chafu kabisa, na we unaogelea hapo ndani, maji inakaa kama sewage. That is also a sign that you are under witchcraft attack. You are under witchcraft attack.
Na ukikunywa maji?
Yeah, the same. Hizo vitu tutaongea zote. Unaota unakunywa maji chafu, unaota unakula nyama. Unaona hizo ndoto kwanza za kula nyama ni mbaya sana, because kukula nyama kwa ndoto, it is initiation. You the devil can initiate you through dreams. Unaona kama mtoto anaamka anasema, "Hey, mom, mom, nimeota kama anakula nyama." You need to pray for that child so much because they are getting initiated into demonic activities before you know. So kuota unakula nyama, wengine huota hata wanakula nyama mbichi, wanaota wanakula nyama mbichi, wanakula. That is initiation into occultism. You are being initiated before you know. Ukiota hizo ndoto several times, utajipata unaanza kutafuta waganga wako wapi niende. Unaanza kuona, unaanza kutamani kwenda kuona waganga, vitu kama hizo. So hizo ndoto za kukula kula nyama kwa ndoto na nyama mbichi, they are not good. Nataka kuzungumzia kuhusu ndoto za bafu, bathroom. Kuna watu ambao huota wakiwa kwa bathroom ambaye ni chafu. Bathroom chafu, unajua bathroom ni mahali penye watu wanaoga, wanajitoa uchafu. So it is a symbol of repentance. So kukua kwa bathroom ambaye ni chafu, bafu ambaye si nzuri, iko na uchafu kama sewage, inamaanisha your repentance is not complete. Your repentance is wewe either wewe ni hypocrite, Na
Like you're not doing it wholeheartedly.
Exactly.
Mm.
You are not clean. There is something unaficha, kuna vitu bado unaficha ficha.
Mhm.
But unaweza pia ota ukiwa kwa bathroom safi na unaoga kwa hiyo bathroom safi. That's a good dream.
Mhm.
Inaonyesha kwamba your repentance imekubalika, you are now clean and God has accepted you.
Mhm.
You are not a hypocrite at all.
Mhm.
So kuna ndoto za namna hiyo wakati watu wanaota na mambo ya bathroom.
Mhm. Mhm. Na kuna kwanga pia na ndoto za kufua nguo.
Yeah, good, good.
Saa zingine unapata maji yenye unafulia ni chafu na hizi nguo zenye pia zenye ziko ndani unaona ni kama si nguo safi.
Ni kweli.
Mm.
Hizo ndoto ziko sana. They are common dreams ya kufua nguo.
Mhm.
It means Mungu anataka ukuwe na roho safi.
Mhm.
Na sababu ukiona unaweza watu wanafulia watu wengine nguo, that means Mungu anakuhitaji ukuwe na roho safi towards other people.
Mm. Mhm.
Lakini ukiona ya kwamba unafua nguo za watu na bado ni chafu, bado ni message tu kwako.
Mhm. Mhm.
Mungu anakuonyesha ya kwamba although unajaribu kupenda hawa watu, but you still have something against them.
Yeah.
Huja wasamehe, huja wafungua kutoka katika roho yako.
Mhm. Mhm.
So unapata ya kwamba hiyo ni message ya kufua nguo.
Mhm.
It's about relationship yako na watu iko namna gani.
Mhm. Mhm.
So unaweza kuota unafua nguo mingi, ni Mungu tu anakuongelesha juu ya relationships.
Mm. Mhm.
Kama nguo yako ni nguo zile unafua ni safi, Mungu anakuonyesha kwamba relationship yako na watu iko sawa.
Mhm. Mhm.
But kama nguo zenye unafua ni chafu, Mungu anakuonyesha kwamba kuna madoadoa, kuna shida bado uko naye na watu.
Mm. Kuna shida mahali.
So Mungu anakuonya utafute uhusiano mzuri na watu, maybe you change maisha yako towards people.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So kuota na mbwa ni mbaya sana.
Okay.
Naam.
Mhm. Na tuseme wanyama kama paka nini?
Paka pia ni mbaya because paka hutumiwa na majini sana.
Mhm.
In fact ukiona paka kwa ndoto, hiyo ni majini direct.
Mm.
Hiyo ni majini direct, hiyo hata usishinde ukisumbukana because paka hutumika na majini sana.
Mm. Mhm.
Na mara mingi wachawi huwa wanajibadilisha, wanakuwa kama paka. So wanakuja kwa ndoto yako wakiwa kama paka.
Mm. Mhm.
Like there is a friend of mine in Tanzania,
Mm.
he invited me in his church.
Mm.
Na alikuwa anatuambia kwamba eti kwa nyumba, kwa boma yake, paka walikuwa wanakuja wanapiga kelele.
Mm. Mhm.
Wanapiga kelele sana.
Eh, juu kuna kwanga na tule tusauti twenye unasikianga paka inalia kama mtoto.
Aha, kabisa.
Mhm.
Sasa alikuwa na wakipiga kelele hivyo, siku moja akafunga, kaamua kufunga for 10 days.
Mm. Mm.
After kufunga hawa paka wakakuja, so wakaingia, wakaanza kupiga kelele.
Mm. Mm.
Akatoka nje.
Mhm.
Alipotoka nje akapata paka watatu wamesimama wanamtazama tu.
Mm. Mhm.
Then akaanza kuambia hawa paka, mimi najua nyinyi sio paka na ninawaamurisha ikifika asubuhi mukuje na mili yenu, nataka kuwaona, na msipokuja hamtafika jioni.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
So akachukua mawe akapiga hawa paka, wakatoka wakaenda.
Mhm.
So asubuhi akiwa tu amelala akasikia geti inabishwa, kutoka akapata shosho.
Mm. Mhm.
Shosho amjui hata hajawahi muona.
Mm.
Then huyu shosho akamwambia, unataka nini shosho, nikusaidie na nini?
Mm.
Kamwambia ulikuwa umesema tukuje kukuona leo.
Ah. Mhm.
Akamuuliza, mimi nakujua kweli? Akasema sisi ni wale tulikuja jana.
Mm. Mm.
So ndio huyu shosho sasa akamuombea, akaombea huyu shosho, then she had to confess.
Mm. Mm. Mhm.
Akasema kwamba wako na uwezo ya kujibadilisha kukuwa kama paka, na wanaweza kuja kwa ndoto sometimes hata wanyonye damu yako and so on and so forth.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
So paka pia ni mnyama mbaya sana kwa ndoto.
Mhm.
You should not entertain paka wakati umelala.
Mhm.
Just pray against that spirit.
Mhm.
Yeah, because it's a very bad spirit wakati na manifest kwa ndoto.
Mhm.
Samaki ni nzuri sana.
Mm.
Kuota na samaki, kuna mambo mawili.
Especially if you are born again. Ukiota unavua samaki, that is a symbol, a sign that God is calling you in the ministry to fish, to bring people to Christ. So unaweza kuwa unaota unavua samaki na uko kwa mto unavua samaki, that is ministry. Mungu anakuita katika huduma. Ama kwa ule ambaye labda huna mambo ya huduma, it's a blessing. Hizo ni blessings zinaenda kuja kwa maisha yako. Kuna vitu unaenda kufanya na utafaulu. So ukivua tu, ukiota unaweka ndoano kwa maji na unatoa samaki, ama unaweka neti kwa maji na unatoa samaki wengi. There are things you are going to do. Don't be afraid, do, and you are going to succeed. Whether it is an interview, unaweza enda kufanya hiyo interview na utaenda kupata matokeo mazuri. Ama kama ni kazi fulani ulikuwa unatafuta, ukiota tu hiyo ndoto ya kuvua samaki, unaenda kufaulu. You are going to succeed kwa chochote ambacho unaenda kufanya. So ndoto ya kuvua samaki ni nzuri sana. It's a very good, it has a good sign.
Na hizi omena?
Yeah, hata hizo omena, whatever, either omena or samaki, it's a good sign ya kwamba there are blessings which are coming in your life. Yeah, blessings are coming. Yeah. Tumesema dreaming of dead people,
Dead people
talking to dead people, people who died long time ago, you are talking to them. That is a bad sign. It's a spirit of, you are being hounded by death actually. Because ukiona uko na uhusiano na watu walikufa, muna interact, that means wewe na kifo ume sign contract.
Mmekata kauli.
Ya, umekubali ya kwamba it's okay. Na unapatanga hata mkiota hizo ndoto, unaona ukiamka then you remember, ah, na nimeota juu ya huyu na amekufa, na alikuwa amekufa. So you find that unaanza kushangaa kwa nini niliota hivyo. So in the dream you need to have conscious yako. Mungu, wakati umeenda kulala, unaambia Mungu akupatie conscious yako wakati umelala, so that you will be aware that hii dream, huyu mtu mwenye anaota na yeye amekufa. So you rebuke that person in the name of Jesus, na unapata na disappear. Sometimes hata sio hao watu, ni roho tu ya kifo imekuja imechukua sura ya huyo mtu, alafu inakuja inakubaliana na wewe. So unakubali, and then before you know, you can even, something bad can happen. A big tree falling down is a sign that a leader is going to die. So sometimes unaota miti kubwa inaenda kuanguka na kwa village yenu. That is a sign ya kwamba there is a leader, either MP ama leader fulani anaenda kukufa kwa hiyo village yenu, na ina happen tu hivyo. Being in a bus that is driven dangerously. You are in a bus and unaona church members wako pale, unaona pastor ako pale, and you are in this bus and the bus is being driven dangerously. That is a sign ya kwamba you are in a wrong church. Run away. Because anything can happen. People can die anytime, because a bus that is driven dangerously is an indication ya kwamba something can happen anytime and people can die. So if it is in a church, you can see the pastor is the one who is driving, and you can see the elders, they are in the same bus, and then inaendaenda hivi, inataka kuanguka, inaenda kwa cliff, inaenda vibaya kwa msituni. You run away from that church. God is giving you a sign that that is not a good church. Run away.
So labda unaweza katu nini, just because of time, unaweza katupatia tatu zile main.
Aha.
Yeah.
Tatu tu zile main, labda sasa
Zenye zinasumbuanga watu sana.
Ninapomalizia labda zile zinasumbua watu sana ambazo nimesikia watu wakitajataja ni mtu unaona Mtu unapenda amekufa, like bwana yako ati amekufa, like mtoto yako ati amekufa, unaamka ukiwa na huzuni. Hizo zinasumbua watu sana na unakuwa na wasiwasi.
Na wasiwasi pia.
Mara nyingi hizo zinakuja, huwa zinakuja tu kukuonyesha you need to pray for that particular person. You need to pray for that person. Haitafanyika, but just pray that God yake. Saa zingine watu huota, mtu anaota amelia, amelia kwa ndoto, anaamka hata asubuhi anapata machozi kabisa. In real life alikuwa analia. That is another bad dream. And you need to know that there is sorrow. Sorrow is being reflected, yeah?
Looming.
Is looming around. So you need again to pray against that so that God may deliver you from that sorrow that is looming around. Wale huota pia ati kila mara ako kwa ile shule alikuwa anasoma, ako kwa shule alikuwa anasoma kitambo na anafanya mtihani, hiyo mtihani haoni vizuri, macho yake, karatasi yake ni plain, haionekani vizuri. That is a spirit of backwardness. Uko kwa ile primary ulikuwa unasomeanga kitambo, haina madirisha. It's a spirit of backwardness, ya kwamba kuna kuanga na satanic code ambaye shetani anaita register, especially wachawi wanaita register that they want to know, to monitor watu ambao walikuwa wanaishi kwa hiyo village, maisha yao iko namna gani. So in the dream you go back to the village, you go back in the school ambayo ulikuwa unasoma, you are barefooted, uko mahali pale. That is a spirit of backwardness. So you need to resist such kind of a dream. It should not be your portion. In Jesus' name.
Okay.
Thank you.
Amen.